Nimesimama mbele ya kanisa, moyo wangu unaogopa. Siogopi kufa, ila naogopa. Hofu yangu imejaa hata kumwagika, mashaka yanizonga kwa kile ninachokiona. Najaribu kuyafumbua macho yangu niamini kuwa naota, ila kumbe si ndoto, bali ni uhalisia. Nimekuja na swali, naomba niwaulize. Wacha nibadilishe maneno yangu, naomba nikuulize wewe unayenisikiliza. Nini kimetokea kwenye kanisa la sasa? Hivi wokovu wa mitume ndio tulio nao sisi? Roho yule wa Pentekoste ndiye uliyembeba wewe? Najaribu kutafakari tena na tafakari, nini kimetokea kwenye wokovu wa sasa? Mbona kama tofauti inakuwa kubwa sana? Kama Mungu ni yule yule, mbona mambo si yale yale? Au ndiyo sayansi imemodify na wokovu? Wenzetu walikuwa nao hard copy na sisi tumepewa soft copy. Walipigwa mpaka mawe wakihubiri Injili. Stefano tumeambiwa na wengine waliochomwa. Sijui kama unaelewa mitume walivyokufa. Labda tuombe mchungaji atukumbushe historia. Kwa mateso na maumivu walikubali kuhubiri. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Baada ya Pentekoste dunia ilivamiwa, walipindua ulimwengu wenye tabia za tofauti. Wanadamu kama sisi, lakini wa tofauti. Antiokia wakaamua kuwaita Wakristo. Habari zao zilienea kwa kasi kama upepo. Kanisa lilikuwa, wokovu ukasambaa. Kwa ujasiri kina Petro waliisema Injili hata mbele ya kifo, hawakufunga vinywa vyao. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Kina Paulo na Sila tunawaimba kwenye mapambio, lakini tukumbuke walikuwa gerezani. Uliza kilichowapeleka jirani yako analojibu. Utasema hao ni wa zamani, sisi ni kizazi kipya. Haya basi, ninatubu, ngoja tusogee hapo 1900. Wale wazungu waliokuja Afrika wa mishonari Livingstone na Pa Elton, kwani kwao kulikuwa na njaa au walikosa kwa kukaa? Afrika walikuja kumejaa malaria, hakuna umeme wala supermarket, hakuna hospitali wala tuition, lakini bado walikuja kuleta nuru kwenye giza. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Walijikana roho zao na kujitwika misalaba, hawakujali maisha yao. Yesu alikuwa furaha yao. Ukisoma historia zao utadhani walishushwa toka mbinguni, ila ukizingatia utagundua walikuwa kama sisi. Hasa shida iko wapi? Mbona mambo yako tofauti? Wokovu tulionao wengi wamekufa, sio tu wamekufa, na maanisha wameuawa. Somalia jirani zetu, ukute unahubiri, kichwa chako utakiacha. Sio miaka ya zamani, kama uamini nenda leo. Lakini Yesu alisema tuhubiri kote kote.